Hata ndakupatia
Unanilipia.
Mpatie driver.
Mimi siwezi panda matatu mimi.
Driver mpeleke. Ndio Nizo anapatia na over.
Nizo anasema
Apewe driver apelekwe hadi home. Na range kwanza. Pelekwe na range.
Dereva atampeleka.
wamekuwa emotional.
Makosa emotional wangu. That's the headline of today. So labda niulize tu.
Tulia, tulia, tulia.
Nizo.
Her work. Umeget?
Makosa.
So sahi kwanza nataka tumdunge 10,000. Hiyo ndio
Down payment.
Ah!
payment.
Hii!
10,000.
Utafanya simu crash.
Ngoja kwanza iingie kwanza pesa.
Simu ita crash jamani, nipepeteni.
Weka namba yako hapa.
Kioko nipepete.
Nicholas Kioko.
Ule kijana wa Usongo.
Nicholas Kioko.
Ile kipindi.
A lot more is coming back. Lakini tuko katika the biggest, tuliambiwa inaitwa mini arena. Tuko ndani ya the biggest mini arena.
Ngong Road yani.
I'm talking about Casavera Lounge, iko along Ngong Road. Tumekuja kukutana na tajiri mwenyewe Kisunzi.
Jana alipromise. Jana unajua tukiwa hapa jana kuna tulimuuliza tu swali kijokingly tu yani. And akasema unajua nini?
Tuna joke.
Of course, lakini sisi tulikuwa tunataka support, but hatuku expect return yake kwa vile ilikuwa. And of course alituambia nataka huyo msichana. And yesterday actually alikuwa anataka tuifanye jana.
Yeah. Alifanya
Yeye ni nani? Anataka ni aje, nataka kusaidia. Tunapiga hiyo kitu.
pigia kuja saa hii.
Muite akuje saizi. But of course sisi na sisi tukajaribu, mrembo hapa alikuwa shoot, haingewezekana jana. Leo tumeweza, tumemtafuta, ametupiga kipindi pia yeye si mchache. Kipindi niko hapa Prestige. Niko hapa Prestige.
Mshowe.
Lakini wapi?
Mshowe. Niko
1 hour late. 1 hour later niko Kibera.
makosa.
Mpaka tunashangaa kwani unaenda ukirudi nyuma. But of course, thank you so much for those who are watching. Tafadhali take a second, a minute or two, subscribe hapo hivyo, because your subscription zina matter sana kwa maisha yetu, zina to support, zina keep us going, au sio? Hey, KRG the Don mwenyewe.
Yeah man, mambo inakuwaje kutoka jana?
Tuko fresh tu yani.
Safi, best in the world.
Tuna appreciate sana.
Shukran.
Yani you gave a promise yesterday. Ukasema you're giving out 30,000 to this beautiful lady. Akitokea utampiga mbele ya kamera na sisi tutakuwa tuna watch.
Unaharibu, sikusema hivyo, nilisema since alikuwa amesema mimi ndio crush wake.
Okay. Hey.
Na mimi
Si kwanza mjuane kwanza kabla tuendelee. Mshagoteana?
nishamgotea mambo, wacha nimgote tena mbele ya kamera, lakini mshai sana. Vile hizo mbombo alikuwa nazo zilikuwa za huko online. Hapa sasa ni pasa na ametulia, alikuwa unaona vile alikuwa anasema KRG sijui nini.
Ati nini? Wewe hapa niheshimu.
Au chapa watu.
Wacha.
Mimi ndamkunja kunja ka chapo chapo dengu ya 30.
Balaa sana.
Ya Kibera pale.
Anyway, sasa nimeona ni mshy shy kidogo akiwa na kamera, lakini akosa.
Akiwa mbele ya kamera si mshy.
Oh, akiwa in real life ndio mshy.
Kama hakuna kamera, kama hakuna
Kama kamera
Acha
kamera.
yuko off.
kunichomea.
Aha.
Kunichomea.
Anyway, ni amazing soul na napenda vibe yake.
Yeah.
Unajua ni mreal. Nikaa boga, ajifungi fungi, anasema ukweli wa maisha yake vile kuko na nini.
Kama Kisunzi.
Yeah man. So nikasema mimi kama mimi napenda sana vijana wenye wanajituma. So kama unajituma unafanya job, mimi na appreciate sana wase wanajituma kwa sababu ni wase wengi wako nyumbani wamejifunika na blanketi zile za Raymond za 500, wanatukanana huko online kuliko watafute kazi ya kufanya.
Ako Twitter.
Wako Twitter huko wamechachisha. Ukiangalia profile yake unaangalia sasa huyu ndiye anatukanana na mimi. Ataweza kweli? So vitu kama hizo zinanifanyanga yani ni feel nataka kuinspire mwingine amke atoke kwa hiyo blanketi na aende nje akahustle. Alafu unaona kuna show fulani nilikuwa nimewatch ya Eve Mungai, nikaona life yenye Manzi wa Kibera yeo stay na ako proud of where she's staying.
Like she's famous.
Niko poa, niko poa, niko poa,
She's ako fiti, ako poa, ako poa.
She's famous and broke.
niko poa, niko poa wase, niko poa.
Ati unasema famous and broke? Hapana.
Si
Hata mniite brokenness number one, niko poa mimi, niteni jina zote.
Imagine ako tu sawa. So mimi kama Boga nikaona wacha nimpatie job,
Niko poa.
yeah.
nimwanzishie kazi ya kama kuvixen juu anajua kudance na ako na body fit, anaweza twerk, unajua?
Ako na body fit.
Nikutwake.
Utatutwakia tukimaliza interview sasa. Sasa hizo ukitoa
Nataka
Atachanganyikiwa.
utachoma.
kukutuakia hapa kwa kamera.
Makosa.
Ukitoa sasa utachoma. Oh.
Siwezi choma dakika moja tu.
Sawa, tuwake, lakini usinitwakie, tuwakie kamera.
Natokea kamera.
Tuwakie kamera, wacha tuwakie.
Wambo hapa nyuma kuna glasses eh?
Aha.
Si unaona atatoa go kwa kamera,
Aha.
Eh.
alafu atatoa huko kwa kamera sasa akifanya ngoma yangu kwa hiyo ngoma niliwasampolia.
Aha. Aha.
Wacha nicheze tu hiyo ngoma kidogo
Mhm.
Aisikie.
aisikie, alafu atuambie kama itambamba, sio?
Mhm. Anapenda.
Back it up KRG.
Bakita.
Cha tuiangalie hapa YouTube, sio? Yeah man. So hii haina video, si unaona iko audio tu. Inaanza hivyo. Sasa ukitoa kuko kuna mtu anapiga simu yangu.
Ashaanza. Ndio unaangalia nini hapo?
Ah, niko tu yani.
Sasa aende atwerk, alafu director yuko anaitwa director Nizo, akamu wafanye naye
Nasikiza tu hiyo vibe. Eh.
Kuja ni hizo.
Nizo kam tu.
Songa kidogo akae hapa.
Mimi ni mnono, siwezi songa, labda mnibebe.
Hello.
Labda mnibebe mnirushe inside.
Umefika?
Nizo, karibu sana kwa show.
Niko hapa na
KRG amesema kuna project mnafaa mfanya na Manzi wa Kibera. So sijui agreement ni gani. Acha amalize na simu atuambie, si ndio?
Yeah.
Mnajuana na Wambo?
Ah, tujaipatana naye leo ndio mara ya kwanza.
Lakini umekuwa ukimuona sana.
Yeah. Ah, nimesikia stori zake kibao.
Usinisifu sana.
Acha tukue.
So pole nimeshika kasimu hapo in the middle of an interview, ni msee alikuwa ananitafuta. So huyu ni director Nizo, amefanya mangoma zangu kibao.
The most famous Nizo.
Yes, the most famous Nizo. Sasa huyu dem mimi nataka nimempatia deal.
Sema huyu crush wangu.
Oh, mimi ni crush wake.
Mbona unanitoa nje ya mpango?
Ah, sikutoi nje, wacha kwanza nikutengenezee nywele
Kwisha.
Oh guys, Crush just did that thing.
ikae poa.
Hey, na replace, replace, replace.
So yama nataka a come through kwa hiyo video Nizo, unajua ile kitu unaweza fanya, so utapangana na yeye before Monday nikuwe na product, at least my fans huko nyumbani wajue ile kitu tumesema tume accomplish.
Umesema inatendwa eh.
So atakuwa ame edit na ame shoot, au mtafanya kitu amazing. Najua Nizo ni mkali, ataua.
The whole, yani so you want to say the whole song wewe hautaonekana, the only person mwenye anaonekana kwa video ni Manzi wa Kibera.
Mimi sitakuwa kwa ngoma. Yeye ndiye atakuwa anaua,
Leta.
Aha.
Sema crush atakuwa na uwa.
alafu okay.
Nini? Ai, sawa aji.
Mimi ni crush wake,
Anasahau sahau hiyo maneno.
Sawa.
so atakuwa yeye ndiye anaonekana.
Ehe.
Alafu at the end of the day, the biggest thing ni at least atakuwa ame hustle, ame earn do.
Nimepata za jaba.
Si, amepata za jaba through her work.
Nimepata za jaba.
Umeget?
Makosa.
So sahi kwanza nataka tumdunge 10,000.
Aha.
Hiyo ndio down payment.
Hii!
10,000.
Utafanya simu crash.
Ngoja kwanza iingie kwanza pesa.
Simu ita crash jamani, nipepeteni.
Weka namba yako hapa.
Kioko nipepete.
Shika, weka kwanza, weka namba.
Nipepete, nipepete, nipepete Kioko.
Tumtumia kwanza 10,000.
Upepetwe? Eh.
Kioko nipepeteni.
Weka namba.
Mpaka natetemeka wadau.
Hata hujui namba yako.
Si nimeona pesa nikasahau mpaka gai namba zangu zimenini. Jesu.
Na uweke vizuri eh?
Haki ya Mungu. Hebu ngojeni kwanza.
Acha nikuandikie.
Hebu angalia confirm kama iko.
Nimetetemeka, sijawahi ona 10,000 na macho.
Eh, makosa. So labda nikuulize tu because we are expecting people to react on this issue yenye umeamua tu ku yeye akuwe ndio the vixen of the song na yeye ndio the whole image of the song.
Yes. Namba iko sawa? Namba iko hivyo sio?
Sawa, tuma 10,000.
Ngoja tuone kwanza.
Sijaiona 10,000.
Weka mic hapa bro.
Haya, 10,000 ndio hiyo.
10,000 inaandikangwa hivyo. Inaandikangwa hivyo.
Unaweka hivyo. Zero zinakuwa 4. Sio?
So.
Si ndio hiyo? Sharifa Wambui sio?
Woo! Christmas comes out. Sijashika 10,000.
So ndio hiyo, acha tuonyeshe kwa kamera. Kwa kamera amecheki sio? Umeona?
Nenda kutengeneza kucha.
Ndio hiyo. Umecheki? Haya. So ni confirm tu kufinya hiyo continue send, alafu ndio hiyo successfully imeenda.
Imeenda.
So unaona ndio transaction.
My God, hebu leta nijione na macho.
Angalia tu SMS kwa simu yake.
Hii ni simu yangu, msiseme nimeomba. Ni yangu.
So ndio hiyo nimemtumania, anaweza confirm.
Jesus.
So yeye ashakula down payment already.
Mayo, mayo, mayo.
So
Mayo.
Kwa yeah.
Ndio hii.
eh,
Wasione namba yake ndio hii.
Hata namba uko na namba ya crush sasa.
Kim, na venye napenda machali wanaitwa Kim. My good Lord. Direct pass, babe, direct pass. Guys, sijawahi ona simu yangu ita crash leo 10,000. Safaricom usiniibie.
Lakini ukiwa pale wife material kwani 10,000 haiko
But sasa ungesema kwa kamera sasa utafanya hata nisiende, hata miwani zimetoka. Sasa mbona mmesema kwa kamera juu hizi do?
hautaenda Kibra sasa. Eh?
Ni vibaya.
Mbona mmesema kwa kamera? Hata fadhali nikupe agent number ureverse utoe. Nizipate tu huko.
Hapana. Utazituma pia wewe kwa agent. Wacha tu zikae kwa simu yako juu hata wakikuibia tenje, hawezi iba doji iko kwa sim card yako.
Please nakuomba nilipie taxi, nilipie Uber please.
Uber atakupea, hata ndakupatia.
Unanilipia?
Mpatie driver.
Mimi siwezi panda matatu mimi.
Mpatie driver mpeleke. Ndio nizo anapatia na over.
Ndizo anasema
Apewe driver apelekwe hadi home. Na range kwanza. Pelekwe na range.
Dereva atampeleka.
Wambo amekuwa emotional.
Makosa emotional Wambo. That's the headline of today. So labda niulize tu Nizo, because umepatiwa hii job as the director of the song, what will be your expectations kutoka kwa Wambo, ama wewe expectations zako ni zipi yani?
Tulia, tulia, tulia. Wambo tulia.
Acha tulie kwanza.
Tulia, tulia, tulia Wambo. Tulia, tulia, tulia. Pesa utapata mingi. Kunywa ka drink kidogo, kunywa ka drink kidogo.
Let your serviettes. Shika hii Wambo.
Shika hii. Panguze na hii, panguze na hii. Tulia, tulia. Utaharibu wigi, utaharibu luku na wewe ni star. Utaharibu luku.
Sasa aje tuongee na director. Ulikuwa unamuuliza aje?
So labda tu nilikuwa nauliza director because now you've been assigned as the director of the song na already iko pale YouTube, song yenyewe iko pale YouTube, najua watu wengi wameiona. What are your expectations sasa kama director? Unaona song unataka kuipiga lini, tungoje lini, itaanguka lini?
Maybe hata ashafikiria set vile itakuwa.
Okay, kitu cha kwanza tayari tuko na idea. Tushatafuta idea mimi na KRG. Ndio maana akakama hapa akasema acha tuweke Manzi wa Kibera kwa hiyo video, kwa video peke yake, yeye ndiye anatawala video. So basically idea itakuwa kali, itakuwa poa.
So ngoja kidogo. So like Wambo ndo atakuwa kwa video peke yake.
Yeye ndiye atakuwa peke yake, yeye ndiye anatawala video yote, yeye ndiye anacheza video mwanzo hadi mwisho peke yake. So there's a lot of creativity in that, yeah.
Labda nataka niulize KRG, did you have the idea before ama ni juu tulisema tu jana ndio uliamua kufanya nini?
Unajua mimi ni mtu wa kaende kaende. Wewe ukichokoza KRG ujue tu ni hapo hapo.
Hapo hapo.
So kama ulisema hiyo nikapata idea. So every day brings new things, new opportunities na kamingi to always kukienda kukienda, unaona? So since Wambo niliona ni mdem anaweza fanya job poa, anaweza twerk vizuri, na mbona nisimpate tu chance and a living out of hiyo Kenya anafanya, watu wanaweza chukulia labda ni mchezo, lakini at least anaweza weka food kwa table yake through talent yake ama through jina yake.
Ama utaamua umpige tena ingine 10 juu amekuwa emotion.
Hapana. Sasa kama hii imeleta hii shida, hapa tutaogelea kwa machozi ya Wambo. Wambo tulia bana.
Acha Wambo atuambie ana feel aje Wambo.
Wambo sasa unaweza bonga eh?
Acha avae specs abonge kidogo.
Wewe ni star bana. Mastar waliangi sana wanachekanga. Hii wig mpaka nini imeenda sideways.
Ni tears of joy.
Yes, of joy.
Ah, nataka kuipiga.
Wambo una feel aje?
Na feel poa. Ameni bless Christmas. Sikuwa najua ndaishi aje.
Ati?
Sikuwa najua Christmas itakuwa aje. Ameni bless, God am bless sana sana, na God amuongezee mingi penye inatoka irudi.
So niko na swali moja because now that umepewa mpaka director, mafans wa expect nini sasa?
Mafano expect vitu poa. Ndakuwa na surprise every day na sitaangusha KRG kwa hii industry.
Sawa sawa, I think you are done, yeah?
Yeah?
Ningependa kumuuliza Wambo, nini imefanyika kwa that emotional?
Kwa hii maisha yangu hakuna mtu ambaye ni surprise hivyo.
So imekuwa a major thing for you right now.
KRG, we are so glad at least umeguza roho ya msichana huku nje.
Of course, manze jo, unajua madem wanapitianga mambo mingi sana kwa life. Madem si kama machali. Sisi kuna vitu zingine hatuwezi fanyiwa na watu. Lakini madem hupitia vitu mob sana. Yani ukiwa na dem manze ameamua kujikalisha peke yake, ameamua hataki wanaume. Anakwanga muonesho mambo, yani wanaume wengine ni wanyama. Anakwanga muonesha madem wengine unyama nyingi sana. So ukiwa na dem tu ameamua yani wacha tu mimi nifanye tu kazi yangu fulani, respect your dem na umpatie tu time, one time to another atakuwa tu ana grow pole pole. Na opportunities by the way, life ile mimi ninajua life inakuanga kama kichungi. The more unapitia vitu mob mbaya na hujawahi lose focus, ndio uko future inaendelea kuwa brighter. So for Wambo najua of course ni wasanii wengine wataona hii project vile itaenda na watampatia majob zingine. So nataka at least Wambo in the next kama few months from now atakampata majob za wase wengine wako serious kama mimi kwa maisha, na wanaweza mpatia job hata wase corporate ama something else, ama pia anaweza anzisha kitu yake na iende mbali.
Few months.
Ni nani unaweza ambia on camera pia mpatie kazi msanii?
Msanii ule mimi najua anaweza mpatia job after this, najua Arobo anaweza come through ampatie job. Nani mwingine anaweza pia kuwa kwa video ya Iani, anaweza kuwa pia kwa video ya nani mwingine kama Dufla. Wale najua naongelelea wase wenye naweza waambia jo mpatieni huyo msee job, na unajua na wase wengine of course kuna wasanii wengine wenye lazima labda wanaweza kuguswa na hii story na wanaweza taka kumsaidia pia, kwa sababu huyu dem anajituma sana.
Fanya hivi.
For the longest time nimekuwa nikimobserve, si wale wa wasanii wenye wanataka kutumia watu na wanawatoka. Yeah man.
Okay.
Pia niko na swali hapa from the Wabit Show. So Manzi wa Kibera, before hii story ya do, alikuwa amesema we ni crush wake. Are you planning kumpea chance?
Alijibu jana.
Hiyo nilishajibu jana manze, mimi siko kwa market, mimi niko off the market. So yeah man, so at least nimempatia chance ako on.
Club ndio iko kwa market.
Club ndio iko kwa market na mambo mingi.
The mini arena.
Yeah man.
Hautaki asugue crush wake kwa video. Mpe hiyo chance.
Kwa hiyo video nataka tu tumpatie opportunity yake ya kushine.
Aonyeshe
Wacha yeye ashine kwa hiyo video. Video ni yake, atese auwe hiyo video kabisa. So labda tutamuongezea madansa wengine, lakini yeye ndiye anataka atese kwa hiyo video.
Okay. I think we are done. Thank you so much, KRG, on her behalf. I mean, that is something big. Si watu wachache wanaweza come through na kufanya kitu kama hiyo. Director, tunakutegemea, tunakutambua, tunatambua kazi yako.
najua hataangusha kazi, yani nizo ni nizo
Ile itakuwa mbaya. Ile itakuwa mbaya, bro. Wacha tungoje by next week itakuwa out, si ndio?
kabisa.
Wacha tungoje by Monday, eh?
Amesema by Monday. Amesema by Monday.
Hey, so kuna pressure.
Hapo kuna
By Monday ikuwe so ni teketeke. Director afanye kazi yake na muaminia yeye akikwambia siku fulani haizi kuangusha. So jamii work na professionals. Mimi yani kama ukeep time kwa niko na 24 hours usiniwestie, kwa sababu niko na vitu mob, niko na watoto wanne wa kutafutia food, niko na mambo mingi ya kufanya kwa life.
kabisa.
So ukinipotezea hata dakika moja bro, unanipeleka hasara kubwa sana, na mimi sinanga time ya kupoteza. So unaona vile Manzi wa Kibera hapa analia, hataki alie sana kwa kamera, so tumalize tu hiyo interview. Uona vile amepigwa yake kidogo, atulie sasa, ajipange Christmas. Hasa akimaliza tu hiyo video, akimaliza tu kushoot nizo aniambia amemaliza, anauma tena mbao yake, mambo inaenda kuwa salala ama vipi? Best in the Christmas yake imeanza.
Christmas inaanza in style yani.
Yeah man. Alafu sasa kuja hapa Casavera tunaweza pia mpatia kitu fulani ya kuhost hivi, si unaona?
Hey.
Anaweza chachisha pia. Yeah.
Hiyo ni deal after deal, eh? Thank you so much guys for watching. Remember to tune in next time. Tumekuwa tukipiga story na Manzi wa Kibera, KRG the Don Kisunzi mwenyewe na Nizo the baddest director in 254. Kumbuka tumekuwa tukipiga story hapa the Mini Arena Casavera along Ngong Road. Mmekaribishwa sana huku. Thank you so much.